Unatizama KTN Leo Wikendi. Tuelekee kule eneo la Pwani. Ni kwamba mapema juma hili aliyekuwa naibu rais ambaye pia ni kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua alifanya mkutano wa faragha na aliyekuwa waziri Chirau Ali Mwakwere nyumbani kwake eneo la Kwale, pamoja na viongozi wa jamii ya Mijikenda na wabunge wa zamani kutoka eneo hilo, na kuwaacha wengi na kitendawili kuhusu ajenda halisi ya Gachagua eneo la Pwani. Tobias Chanji na tathmini zaidi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi tumeongea, tumesikizana, tumeelewana kuwa tunasonga mbele kama kitu kimoja.
Nilikuwa pale Wamunyoro na nikapata mwaliko wa my cousins wakiniambia nije tuongee kama familia.
Kinara wa DCP Rigathi Gachagua ambaye yupo kwenye likizo ya siku 45 ya kutafakari na kuzungumza na wanasiasa wengine alikaribishwa na mwenyeji wake ambaye alitawazwa kuwa msemaji wa jamii ya Mijikenda Chirau Ali Mwakwere Jumatatu katika kaunti ya Kwale. Kwenye mkutano huo walikuwemo viongozi wengine wa jamii ya Mijikenda waliokuwa wabunge wa zamani Morris Dzoro na Kazungu Kambi pamoja na aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha walimu cha KNUT na sasa kinara wa chama cha KADU Asili Mudzo Nzili. Nzili ambaye ni mwendani wa rais wa awali ni miongoni mwa viongozi wanaopinga serikali ya Kenya Kwanza.
Kwa hivyo chama cha KADU Asili ni kama vyama vingine vyote vile, na sasa hicho ndicho alternative, ndicho chama chingine mbadala baada ya vyama vingine vyote kama PAA kuondoka, iliyopata nafasi yake sasa ni KADU Asili, na tunashukuru kwamba PAA imeenda ili KADU Asili inawiri.
Lakini je, Gachagua anacheza karata ipi? Jacob Boaz ambaye ni mchanganuzi wa siasa anahoji Gachagua anatumia kadi ya mabinamu au cousins ambayo ni ya kikabila.
Gachagua is trying to sell the narrative of cousins because he has managed to join some of his people from his community and it's working out for him. He thinks the Mijikenda also needs to come together.
Anaongeza kuwa Gachagua yumo kwenye pilka pilka ya kuunda muungano mpana wenye lengo la kumtimua Rais William Ruto mamlakani kwa kumtenga na kura za Pwani.
He wants to bring the tribal card at play. Also, the Mijikenda, a silent majority. They have the number, but they are dormant, they are passive. They are not coming out and gathering towards that number. Otherwise, it can work for them.
Lakini hata Gachagua anapoendeleza usuhuba na viongozi wa Mijikenda, baadhi ya wazee wa kaya wamedai kwamba hawamtambui Mwakwere kama msemaji wa Mijikenda.
Yoyote ambaye anataka ushirikiano wa Mijikenda aje kwa wazee wa kaya, aje kwa wazee wa kaya kutafuta ushauri, sio kwa Mwakwere. Mwakwere hatujamchagua kuwa msemaji wa Mijikenda, na sisi tunalani kitendo hicho.
Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Kwale.
Tukisalia katika siasa.